Ya wanafunzi wa Yesu na watu wanaokuja kwenye mikutano ya Yesu. Watu wanaokuja kwenye mikutano ya Yesu wanakuja tu ili wapate mkate waondoke, lakini wanafunzi wanakuja ili wabadilishe maisha yao kwa ujumla wao. Wewe niwasisitize na niwatie shime kwamba ninyi wapendwa, ninyi Mungu amekusudia kuwapeleka mbali, lakini kigezo kimojawapo katika kupelekwa kwenu mbali, kubali kuwa wanafunzi waaminifu. Usiwe mtu kama anaye bipu bipu, njoo kanisani kila mara, sio mpaka uwe kiongozi. Unajua wakati mwingine watu wanasema, mimi nawezaje kwenda kanisani nikiwa sio kiongozi? Watu wanaoenda kanisani au waliokusudiwa kuinuliwa sio viongozi tu peke yao, bali ni kila mmoja mmoja. Kwa hiyo jitahidi kwa kadri inavyowezekana, msikose au msiache kufika kwenye ibada. Sizungumzi mambo haya kama propaganda, nazungumza vitu hivi kwa uhalisia. Mimi nilikuwa nawaambia miaka kidogo michache miwili mitatu minne mitano iliyopita, washirika wa mji wa makimbilio, nawaambia huwezi kufanikiwa mpaka uwe mwanafunzi. Walionisikiliza wakanielewa, leo hii wana historia tofauti ya maisha. Wanaweza wakazungumza, anaweza akapita mbele ya watu akazungumza, watu wakampa attention, watu wakamsikiliza. Unajua katika maisha haya kama umepigika, hakuna atakaye kusikiliza. Amen, amen. Na huku duniani kama una mtu wa kukusaidia huwezi kutoboa. Ndio maana kuna mambo naomba niwashirikishe. Tunasema hivi, asiye na Yesu ni wazi ana mganga wake kienyeji. Asiye na Yesu, alafu mtu asiye na mahali sahihi tunapopaita madhabahu au mahali pa kukutana, kama tulivyokuja Ngome ya Uzima, tunasema asiye na madhabahu ana mti wake wa matambiko. Alafu asiye na nguvu ya Mungu ana ilizi yake kiunoni. Sawa sawa. Sasa ngoja niwaulize, wewe unaye Yesu? Ili utoboe, lazima uchague kwenye maisha kwamba sitaki Yesu, alafu utafute mganga wa kienyeji ambaye ni mkubwa. Lakini sasa tunajiuliza, mganga wa kienyeji ambaye naye ni mwanadamu atakufikisha wapi eti? Kwa ushauri mzuri, kuwa na Yesu akiwa kwanza. Kuna watu wengine leo wanatutambia wanasema, chacha hamna chochote. Si unaona mimi siendi kanisani na nini, lakini mambo yangu yanaenda. Yanaenda ndiyo, kwa sababu mganga wake anampa ushauri. Lakini kuna siku mganga wake akifa. Mganga wake akifa atakuwaje huyu jamaa? Ndo pale ataanza kutangatanga. Lakini sisi Yesu wetu kuna siku atakufa jamani. Yesu wetu ataendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi nisisitize kwamba kuwa na Yesu ili akutengenezee hatima kwenye maisha, ili utoke mahali pa chini uinuliwe upelekwe mahali pa juu. Alafu asiye na madhabahu, asiye na madhabahu ni wazi ana mti wake wa matambiko. Sasa je, unao mti wa matambiko? Bila shaka hauna. Kwa lazima uwe na madhabahu ambayo ni madhabahu ya ngome ya uzima. Na unapokuja ngome ya uzima ukaimarishwa, ukafundishwa, ukatendea kazi, ukaomba, ukafunga na mambo mengine ambayo mtumishi wa Mungu hapa anaelekeza, kuna kitu utakipata kinaitwa nguvu ya Mungu. Hii nguvu ya Mungu itakusaidia kushinda vitu tofauti kwenye maisha. Kuna wakati mwingine sisi tunafika mahali tunasema, sisi kwenye maisha yetu tunasema, niliwahi kumuuliza prophet nikasema, hivi wachawi siku hizi huwa wapo au walishakufa wote? Kwa sababu nilikuwa naangalia, mbona nimeishi miaka mingi sijakutana na chochote ambacho kimefanyika kwa mkono wa mchawi. Lakini katika kujadiliana kwetu tukagundua kabisa kwamba ni kana kwamba kwenye maisha yetu hawapo, kwa sababu kuna nguvu ya nani? Nguvu ya Mungu. Lakini watu ambao hawako na nguvu ya Mungu, I see, uchawi unawatesa, unawanyanyasa, wanapigika, yani wanalogeka vizuri mno. Wewe mwenzako kama una nguvu ya Mungu utalogwa. Alafu ukilogwa utoboi. Ndio maana tunasema tukasema asiye na Yesu ana ilizi yake. Sasa nikiangalia watu mlioko mahali hapa, inawezekana mlio wengi hata ilizi hamna, mlishazitupilia mbali. Kwa sasa afadhali upate nguvu ya Mungu. Afadhali upate nguvu ya Mungu ili ikusaidie kushinda katika maisha haya. Amen, amen. Na unapataje nguvu ya Mungu? Kukubali kufanyika mshirika mwaminifu. Ufundishwe, uelewe yatakayofundishwa, uyazingatie.